Unaofuata anaendelea sasa, anamleta bondia Ibrahim Selemani, red corner studio. Ibrahim Selemani, red corner. Okay, asante, asante. Tayari bondia Ibrahim Selemani yupo kwenye ulingo, yeye anakwenda kukaa kona nyekundu ama red corner, na sasa anamleta bondia Karimu Heri, blue corner. Super DJ.
Kila siku minayawaza mapenzi, ndo maana ng'ang'ania kukuacha siwezi. Haya ya dunia, nakumbuka sarakasi, vurugu kwenye nyasi, katika moyo umeniachia alama, maana nakupenda bado basi, kama tunda nanasi, utamu tamu tamu tamu, karua tende, ndo maana nimefanya nikupende.
Okay. Asante sana, thank you very much. Bado tunaendelea na usiku wa visasi, tupo live kutoka Msamvu, Morogoro, Tanzania, na hii ni TV3. Tunaendelea mchezo unaofuata. Tayari bondia Ibrahim Selemani red corner yupo kwenye ulingo, na sasa anakuja bondia Karim Heri, blue corner.
Ale Chino, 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 Chino. Chino Walama. Chino.
Asante, asante sana studio. Chapchap tukatambue mabondia wetu. Halikadhalika bondia Ibrahim Selemani, yeye yuko red corner, anawakilisha kutoka Mbezi, Dar es Salaam. Vile vile bondia Karim Heri yuko kona ya blue ama blue corner, anawakilisha kutoka Mikese, Morogoro. Pambano lao ni la kilo 53 na jumla raundi 4. Bantam. Why?
Mpenzi mtazamaji wa TV3, pambano la 11 Ibrahim Selemani dhidi ya Karim Heri.
Studio.
Ibrahim Selemani red corner mwenye pensi yenye rangi ya michirizi meupe na nyekundu, lakini pia kwa Karim Heri mwenye bukta yenye rangi ya dhahabu.
Music.
Huyo tukaona box hiyo, uzito kilo 53, raundi 6, bantamweight.
Raundi ya kwanza ya mchezo inaanza.
Stance za usimamaji wote ni orthodox, akitanguliza miguu ya kushoto mbele. Anaonekana ni mjanja sana Karim Heri. Ni mjanja kweli kweli. Tazama jabu yake anavyoitoa, angalia anavyorudi ndani. Ni mjanja. Ni bondia kiufundi. Angalia mchanganyo wake, jab na right zinavyotoka. Ni mjanja kweli kweli. Nafikiri kuna kazi kwa Ibrahim Selemani. Karim Heri blue corner ndo amevalia bukta yenye rangi ya dhahabu, lakini Ibrahim Selemani amevalia bukta yenye rangi ya bendera ya Marekani. Kwambia Karim Heri ni mjanja sana, anaucheza vizuri. Yeah. Imekuwa ni shughuli ngumu kwa Ibrahim Selemani. Nimekwambia ni mjanja, tazama Toa jabu yake, tazama anavyochanganya na light na kuwa na panchi nzito. Nafikiri kwa spidi yake sina haja hata kutoa maelekezo mengi. Ana shida kubwa sana Ibrahim Selemani kwenye hili pambano. Sijui kama hizi raundi sita ataweza kuzimaliza. Yaani raundi ya kwanza yenyewe akimaliza ni mvumilivu. Angalia vyuma vinavyonyooka. Aina msuko wake ni kama Davis yule Marekani. Ukimwangalia. Hey. Nafikiri gadi ameipandisha sana juu Ibrahim Selemani kwa sababu amepokea vitu vizito kwa jaribu kuzizuia ngumi ambazo zinatokea pembeni. Ameipandisha juu na ameiweka kulia na kushoto, tofauti na mwanzo ambapo aliiweka chini ya kidevu zaidi, kwa sababu ngumi za Karim Heri zinaonekana zinakunja kona. Nakwambia Zuberi ni mjanja sana, na anachokifanya sasa Ibrahim Selemani ni kumchanganyia ngumi kwa wakati mmoja, kumharibia mchezo. Yaani kwamba anavyokuja yeye pia anajibu vyovyote na iwe ni nzuri, inamharibia mchezo Heri kama hivyo.
Raundi ya kwanza ya mchezo imekwisha.
Raundi ya kwanza inamalizika. Tumeona ufundi na namna gani ya kukabiliana na ubora mpinzani.
Wakati mabondia wanapumzika, naomba mabondia wengine wote, hakikisha kila bondia unakuja na cheti cha kuzaliwa ama kadi ya mpiga kura au cheti ama kadi ile ya taifa.
Ameonyesha ufundi blue corner Karim Heri mwenye bukta yenye rangi ya dhahabu. Ameonyesha uvumilivu
Njoo nayo hapa kwenye meza kuu kwa katibu wa kamisheni ya ngumi, kwa sababu ukiwa na moja kati ya hizi nakala tulizozitaja hapa, basi moja kwa moja mchezo wako utaingia kwenye box record, na kama huna, mchezo wako hautaingia kwenye box record.
na namna gani ya kukabiliana na bondia ambaye amekuzidi ubora wa kimchezo. Ameuonyesha Ibrahim Selemani. Nafikiri
Mabondia tuzingatie hili, na walimu tuwakumbushe mabondia wetu. Baada ya yote, mabondia tujiandae wakati wowote. Jamal Kunoga jiandae, Swedi Juma jiandae, Juma Misumari jiandae.
tunaenda katika raundi ya pili
Second out of the ring.
katika pambano kati ya Ibrahim Selemani mwenye bukta yenye rangi ya bendera Marekani na Karim Selemani mwenye bukta yenye rangi ya dhahabu red blue corner.
Second out of the ring. Raundi ya pili ya mchezo inaanza.
Alibadilisha mchezo kwenye dakika za mwishoni, Ibrahim Selemani zikamsaidia kuimaliza raundi ya kwanza, ambayo imemfanya sasa mpaka sasa Karim Zuberi kutoka kwenye mchezo wake ambao ameanza nao mwanzo, ametoka kabisa kwenye mchezo. Oh. Hey. Counter punch ile imefika vizuri na imemweka chini Ibrahim Selemani. Hii raundi akiongeza spidi Karim Heri, nafikiri kuna jambo, lakini anahofia usugu ambao yuko nao Ibrahim Selemani, asije akapata. Lakini anacheza ngumi nzuri sana Karim Heri cheza ngumi nzuri sana ya sawa. Karim Heri ni mzuri, lakini Ibrahim Selemani ni mbishi, anamsumbua, ingawa sawa na score point, lakini anamsumbua sana. Hii ni raundi ya pili tu kwenye raundi sita ambazo watazicheza. Uzito wa kilo 63 bantamweight.
Karim Heri ni kama anachoshwa sasa, anaondolewa kwenye mchezo. Habibu Pengo akimuonyesha. Nafikiri kinachomsumbua pia Karim Heri mwenye pensi ya rangi ya dhahabu ni bondia ambaye anaonekana mchezo mzuri kama akikutana na bondia ambaye ashambulii, kwa sababu kiangalia anachomzidi Ibrahim Selemani ni Ibrahim Selemani yale mashambulizi yake ya kujikomboa kutoka katika mbinu za Karim Heri ndio amekuwa akimsumbua.
Raundi ya pili ya mchezo imekwisha.
Imemalizika raundi ya pili.
Mabondia wafuatao, naomba tusikilizane kwa makini. Wanatakiwa walete vitambulisho meza kuu kwa katibu wa kamisheni. Juma Kapande, Shabani Saidi Chochea, George Raphael, Karim Omari Heri, Adam Martin, Ismail Mgeta, Abdul Razak Luizo. Na mabondia wafuatao mnatakiwa mpige picha. Wa kwanza ni Juma Kapande, Leonard Deda, George Raphael, Adam Martin, Ismail Mgeta and Abdul Razak Luizo. Second out of the ring. Second out of the ring. Out of the ring. Round 3.
Raundi ya tatu, mpenzi mtazamaji wa TV3, katika pambano letu la 11 mpaka sasa, Ibrahim Selemani dhidi ya Karim Heri.
Raundi ya tatu ya mchezo.
Ambia maamuzi kumi za kisogo hazihitajiki kwenye masumbwi. Anachokifanya Ibrahim Selemani ni kumharibia tu mchezo Karim Heri, lakini hana mpangilio mzuri. Lakini Karim Heri anaonekana ana shida kucheza na mabondia ambao ni wapambanaji, lakini mpangilio mzuri, jebu yake. Sasa hivi nidhamu imekuwa ni kubwa kwenye hii raundi ya tatu. Nidhamu imekuwa ni kubwa kwa Ibrahim Selemani. Yeah. Ana haraka sana ya kutaka kuimaliza game Karim Heri, lakini kuna nafasi. Jabu yake alikuwa anaitumia vizuri sana kwenye round za kwanza, lakini baada ya kuja kujua Ibrahim Selemani ni sugu, anataka apige panchi nzito moja kwa moja, jambo ambalo inakuwa ni gumu sasa kwa upande wake. Na kila muda anavyozidi kwenda, Ibrahim Selemani anaendelea kulizoea pambano. Yaani imekuwa limsumbui kama ilivyokuwa katika raundi ya kwanza. Hii ni bantamweight, uzito wa kilo 53. Ibrahim Selemani dhidi ya Heri Karim. Karim Heri mwenye bukta yenye rangi ya dhahabu, Ibrahim Selemani mwenye bukta yenye michirizi nyekundu na nyeupe kama rangi ya United States of America. Waswahili tunasema Marekani. Hapa sasa kilichobakia raundi ya tatu,
Raundi ya tatu ya mchezo imekwisha.
huyo ni Ibrahim Selemani. Alichokifanya
Huu ni usiku wa visasi.
Pata kidogo cuts pembezoni mwa pua yake.
Tuko live kutoka Msamvu, Morogoro. Hii ni TV3. Tunashukuru wadhamini wetu wakuu kabisa Kimeo Sports Talent and Promotion, TV3 and Sweet Africa Hotel. Mabondia tujiandae, Jamal Kunoga jiandae, Swedi Juma jiandae, Juma Misumari jiandae, Bernard Kachumita jiandae, Leonard Dedan jiandae, Alpha Kiangazi jiandae. Studio. Second out of the ring. Second out of the ring.
Raundi ya 4, Ibrahim Selemani mwenye bukta yenye rangi nyekundu na nyeupe,
Raundi ya nne na ya mwisho ya mchezo inaanza.
Karim Heri mwenye bukta yenye rangi ya dhahabu, vitu vikiwa vinawekwa sawa. Hii ni moja kwa moja kutokea Tanzanite Hall Morogoro, karibu kabisa na stendi ya mabasi ya Msamvu. Unaendelea kupata matangazo mubashara kabisa ya masumbo usiku wa visasi, tukiwa tunamsubiria Karim Mandonga dhidi ya Jitu Mawe. Hii ni pambano la 11 kwenye mapambano ya utangulizi. Ibrahim Selemani dhidi ya Karim Heri. Tazama namna ambavyo mpangilio wa Ibrahim Selemani ameondoka kwenye mfumo na anachokifanya ni kuhakikisha anapambana mpaka mwisho. Lakini kuna muda unamwona Zuberi Heri mwenye bukta yenye rangi ya dhahabu akitaka namna gani ya kucheza kupangilia ngumi, anaonywa, na hizi zote nafikiri zikamkata point. Kwa sasa ni kama anaanza kuchukua mchezo taratibu Ibrahim Selemani, kwa sababu ukitazama Karim Heri ufundi wake wote ameufanya, lakini muonekana kutokuwa na nguvu ya kupambana na Ibrahim, ni kama hakuna faida, kwa sababu mpaka sasa Ibrahim Selemani hajachoka, ingawa amekwenda chini mara mbili, lakini hajachoka. Kinachohitajika sasa Zuberi, hapana, Karim Heri abadilishe mchezo wake. Kibadilisha mchezo wake, nafikiri huu mchezo Ibrahim Selemani ameusoma kwamba Karim Heri ataanza kuja na jab jab akivizia kupiga light yake nzito. Kwa hiyo yeye anahakikisha kabla Ibrahim Selemani jab yake haijafika anapeleka makonde mawili, kwa maana yake inamfanya Karim Heri anarudi nyuma, kwa sababu kwa sasa nidhamu mpaka Ibrahim Selemani imeshuka zaidi, ile gadi yake ameishusha chini zaidi, ni kwa sababu apokei sasa zile ngumi ambazo kwa anazozipokea kwenye raundi ya kwanza na ya pili. Na anachokivizia Ibrahim Selemani ni kuweza kutafuta knockout, na anaweza akaipata kwa sababu makali yote ya Karim Zuberi yameondoka.
Raundi ya nne na ya mwisho imekwisha.
Kwa pambano kati ya Ibrahim Selemani dhidi ya Karim Heri, uzito kilo 53 bantamweight.
Ngoja tuweze kuona majibu yatakuwaje, lakini raundi mbili ni kama Karim Zuberi alifanya jambo. Ngoja tuweze kuona itakuwaje, nani ambaye ataweza kuchukua, lakini pambano ambalo limechezwa vizuri kwa mabondia yote, akionyesha ufundi Karim Zuberi, lakini akionyesha ugumu kwa Ibrahim Selemani. Kwa nafikiri inaweza ikasumbua sana judges katika namna ya kuweza kutoa matokeo ya pambano hili. Ni pambano ambalo limekuwa na vipindi vitatu tofauti. Kipindi cha kwanza alianza vizuri Karim Zuberi, kipindi cha pili akijaribu kujitetea Ibrahim Selemani, lakini kipindi cha mwisho cha tatu Ibrahim Selemani akaonyesha pia naye kama ni anahitaji kushinda kwa knockout, ingawa pambano imeweza kumalizika katika raundi 4 zikikamilika. Ni muda wa kuweza kujiunga na ring announcer wetu Kevin maarufu kama Wezombiwe, tuweze kujua nani mshindi.
Okay, thank you. Asante sana studio. Bado tunaendelea, tuko live kupitia TV3 usiku wa visasi. Tayari pambano limemalizika na matokeo yamenifikia. Judge Teresia Kapinga ametoa 35 kwa 39. Judge Ramadhani Palasa ametoa 34 kwa 40. Judge John Chagu ametoa 36 kwa 38. Kufuatiana na uamuzi wa majaji, mshindi ni Karim Heri, Blue Corner.
TV3. TV3. Game on.